Wakati huo wakazi wa kijiji cha Kadzandani katika kaunti ya Mombasa wana hofu ya kuzuka kwa magonjwa yanayotokana na maji machafu. Hii ni baada ya mafuriko kusomba nyumba zao pamoja na vyoo. Watoto wadogo wameathirika zaidi huku wengi wakiwa bado hawajafika shuleni. Sharon Baranga na taarifa hiyo.
Maisha ya watu hawa ilibadilika ghafla baada ya mvua kubwa kunyesha katika kaunti ya Mombasa. Walilazimika kuhama na kwenda kutafuta makao katika shule ya msingi ya Kadzandani. Huko walikaa siku moja tu kwa sababu ya wanafunzi kufungua shule kwa muhula ya pili. Walihamishwa hadi nyumba hii ambamo sasa ni makao yao mbadala.
Na hawa watoto wetu ukiwaona hivi, wengine hata tuko karibu siku 3 hatujaoga, kwa sababu tutaoga vipi na hiyo mvua na baridi?
Watoto wameathirika zaidi, huku wengine wakipata magonjwa ya maambukizi. Wale ambao walifaa kwenda shuleni hawakuweza kwa kuwa wamepoteza sare na vitabu kwa mafuriko.
Lakini kwa sasa hivi focus ni afya kwa watoto, maanake hili nafikiri ndio jambo ambalo baridi na maji inaweza kuwaletea madhara.
Kuna hofu kuwa huenda kukazuka magonjwa baada ya baadhi ya vyoo kuzama kwenye maji ya mafuriko.
Na pia wanaweza kuwa na affected na magonjwa mengine sababu ya ile baridi na mama yuko comfortable mahali yuko.
Ikiwa kuna uwezekano hawa waathiriwa wasaidike kwa vyakula na hata ujenzi pia, wakati wa jua wajengewe mahali pazuri zaidi, kwa sababu wengi wao hali zao ni wako kwa mapato wako na uhafifu kidogo.
Nyumba hizi ni baadhi ya makao ya familia ambazo zilikuwa zikiishi hapa, lakini walilazimika kuhama kutokana na mafuriko.
We want to see how we can be able to create early warning mechanisms so that we can be able to address these issues as they emerge. Because if citizens are aware that we shall be having floods, then they cannot waste time, but they can also be able to move to higher grounds in good time.
Wanapoishi hakuna choo wala maji ya matumizi. Kwa sasa serikali ya kaunti inawapa vyakula na blanketi, huku watu hawa wakifikiria jinsi ya kujisaidia kutokana na hali hii ngumu. Sharon Baranga, NTV, katika kaunti ya Mombasa.